Sasa mwanadada Faiti Kitasa, Fatma Kitasa, huyu ni mwanadada maarufu sana ambaye huwa anatufanya tupendeze wanawake mjini, anatuuzia nywele.
Mm.
Yeye na watu wamemjia juu sana. Hapa juzi kati aliandaa shughuli ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Chai ya Kitasa. Alialika marafiki, ndugu, jamaa na vitu kama hivyo, wakawa pale. Na katika kunywa ile chai ni alikuwa kwanza ilikuwa ni kwenye kuzindua mjengo wake.
Mm.
Mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia na ghorofa yake. Hongera sana mwanamke, umepambana. Na niliona pia katika ile ambayo alikuwa anaonyesha kwamba na jambo lake, kwamba alionyesha pia kulikuwa kuna sare 50,000 dera ile, hii kijora hiki kwa 50,000.
Mm.
Mpaka kuna mmoja alikuja akasema ni kijora tu kwa 50,000, akamwambia wewe ndio umechelewa, wenzako siku nyingi washanunua na tarehe 19 tutakuwepo mbona.
Mm.
Shughuli kubwa inafanyika hapo Leaders.
Na ile inakuwa bei yake 6,000, 6,000 6.
50,000 hii.
Ah, yani bei yake halisia tu.
Ile mara nyingi tunaona 6,000 kwa kawaida.
Katika maisha yetu ya kawaida.
Hapa katikati kulizuka mambo kwamba ndugu yetu Kitasa ameongezewa mke. Yeye sasa watu wakawa wanamwambia kaletewa mke mdogo, ile mambo yakawa mengi hivi na hivi.
Mm.
Sasa mwenyewe kazungumza Feti, alikuwa anahojiwa na moja ya chombo hapa.
Mm.
Yeye hakukataa mume wake alivyooa mke wa pili.
Mm.
Na ndio maana na mume wake alimwambia alilipokea.
Kalipokea.
Lakini anasema wale ambao wanakataa mara nyingi wanakuwaga ni wanawake ambao wanakuwa mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani kwamba anajua kwamba yeye muda wote kazi zote atazifanya, yani ataweza kumfulia mume wake, atampikia kwa muda kwa wakati, chakula atakipata kwa wakati, maji ya kuoga kwa wakati, yani kila kitu kwa wakati.
Mm.
Lakini yeye bibie Kitasa, yeye yuko na shughuli nyingi sana, yani yeye yuko bize mno mjini hapa.
Mm.
Ndio maana yani yeye yuko bize anatafuta pesa.
Kavurugwa.
Na ndio maana hata alimwambia mume wake, mimi na mambo mengi, kwa hiyo wewe kama unaoa tu endelea baba.
Ah, yeye mwenyewe ali nanili.
Mimi niamke asubuhi nikuweke chai, niamke asubuhi nifanye nini? Mimi asubuhi naamka naenda kuangalia maduka yangu.
Mm.
Na duka si Dodoma, na duka wapi, Dar es Salaam nini, maduka sio tu ya nywele na bidhaa nyingine. Kwa hiyo niko busy sana. Wale ambao huwa wanakuaga walalamishi wakiongezewa mke, wale wanakuaga hawana kazi, wapo tu nyumbani.
Oyo oyo oa mtoto. Mm. Kazungumza lakini mwenyewe.
Yeye mwenye kazi. Sasa mimi na kweli jamani. Hivi kweli?
Hebu ngoja tumsikie mwenyewe kwanza, alafu turudi naye.
Tumsikia tutarudi naye.
Ukiona mtu hadi hataki ukewenza means kwamba hana muda na mume wake. Sijui umeelewa eh? Yaani ana muda yani. Ndio maana kuna wale wanaitwa mama wa nyumbani, ambaye akiamka asubuhi atapika chai, atapika mchana, atapika jioni, atafua, atafagia, atapiga deki. Huyo lazima akateni ni ukewenza. Mtu kama mimi ni mfanya biashara, siwezi muda wote nikawa na mume wangu au siwezi muda wote nikamwacha mume wangu, ni uongo. Sijui umenielewa. Ndio maana nilimruhusu kwa sababu mimi nilikosa muda tena wa kumtreat yeye kama mume, kwa sababu najua mume ni kama mtoto mdogo. Kwa mimi muda sasa wa kumtreat yeye kama mume wangu tena nilikosa. Kichwa changu tayari hela ishanikaa kichwani. Najua na mwanamke ujue hela sio mwanamke, hata mwanaume nyinyi mnajua. Hela ikishakukaa kichwani unamsahau mke wako. Unaona kama ananichanganya mimi sasa hivi nataka hela. Tuseme ndo mimi sasa nilikuwa nipo huko sasa. Yaani mimi nipo kwamba mimi yani mimi nawaza hela. Sasa ile sasa niamke asubuhi nimpikie mume wangu chai, nitachelewa kazini. Nitachelewa kwenye biashara na wateja. Tena mbaya zaidi na maduka matatu, na duka Dodoma, na duka Tandika, na duka Kinondoni. Bado na biashara zangu nyingine Benzesini ambazo nimezitoa na maduka maviatu, mapochi, manini, ila sikuweka jina la kwangu mimi, nimewapa watu wanisimamia kwa majina yao. Kwa hiyo nakuwa nina vitu vingi vya kunini vya kufanya. Sasa niwaze, ina maana nimpikie asubuhi chai. Kuna sababu sisi ambao tumeolewa, mtu yote ataambiwa mwanaume ni tumbo. Kwa hiyo inapobidi unamwambia mimi mwangu nilimruhusu mwenyewe, tafuta mwanamke oa. Yaani nimwambia tafuta oa, yani kwa sababu nilijiona anahitaji kuhudumiwa, mimi tena huduma sina ya kumpa. Mimi ni dada tayari nishakuwa.
Swali linakuja, kwa nini aliolewa wakati anajijua kichwa chake kishaingia hela?
Wakati yeye anajijua yuko bize.
Wakati anajijua yuko busy.
Wakati yeye anajijua muda wote anatafuta pesa.
Ehe, muda wote anatafuta pesa. Na hapo kisingizio sio pesa,
Wakati yeye anajijua muda wote ana maduka matatu yote anataka kubuya, anamwangalia yeye. Asubuhi anatakiwa aende akaangalie maduka, huko sijui anatakiwa afanyeje, afanye nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama Feti tu kwa mume wake anakuwa yuko bize kiasi hiki. Kwa mtoto napo.
Inakuwa na mtoto anaye.
Anaye mtoto.
Basi hata mtoto pia, na hapo zuu sio pesa mimi naona. Yaani hapo ni mapenzi na moyo. Yaani ule moyo wake wa mapenzi yake yeye kwa mumewe Pia hana hayo mapenzi. Yaani yeye kajificha kwenye kichaka cha kutafuta pesa.
Au si tu kusikicha kwenye kutafuta pesa. Unajua maneno yalikuwa mengi. Ndio sasa ukiangalia comment nyingi za waja wanasema we huyu ana maumivu baada ya kuongezewa mke wa pili.
Ya kufanya. Sasa sikaruhusu mwenyewe, maumivu yanatoka wapi?
Ndio maana sasa yeye anaongea tu kama kujifariji. Lakini yeye mwenyewe amesema kwa sababu tarehe 19 ndo na hilo jambo lake, tarehe 19 ndo ataongea yote, watu ndo watajua kwanza kama ameachika. Maana yake wengine wanasema kwamba tayari ameshaachika. Atasema kama ndo yeye atasema sasa kama nimeachika ama nimekubali, na kama mke mwenzangu sikio mtamuona, naweza nikawa naye kwenye shughuli na vitu kama hivyo.
Na hakuna mwanaume yoyote duniani anayeweza kuvumilia hayo.
Kama na nani yote kwa aliyoyasema.
Kuachika ilikuwa sio kwa aliyosema tu, kwa anayoyafanya pia. Sikasema muda hana.
Kasema muda hana, ndio yeye yuko busy.
Sasa unafikiri kuna mwanaume gani ambaye anaweza akavumilia hivyo? Yaani wewe kwamba muda wote?
Lakini inawezekana pia labda kweli wale ukiwa yani upo tu labda una kazi zako, wewe ndio utakuwa labda una wivu sana kwa sababu muda unao.
Hapana. Hapana Zura. Yaani ukajificha kwenye kichaka cha pesa kwa sababu wewe mtu gani una biashara Tanga, Mbeya, afu kote usimamie wewe. Yaani kwamba huko hujaweka watu wa kusimamia biashara zako.
Kwa kusimamia wapo wanasimamia.
Sasa kwa nini wasisimamie na yeye abaki na hakuna?
Alama ndio ile asubuhi nikiamka nataka nipige simu Dodoma, vipi jamani huko, vipi mauzo, baba baba nipeni.
Sasa kupiga simu ndo ina maana huwezi kupika?
Kipi ambacho natakiwa nifuate mzigo mo baba. Natakiwa nisafiri, naenda China, naenda wapi, nafuata mzigo na nini.
Yaani ukiwa tu una uwanda mpana wa kibiashara Zura, lazima uwe na wasaidizi.
Natakiwa niende kama hivyo labda kwenye duka la pochi nikaangalie leo mmefanyaje, natakiwa ni yani hivyo, mambo ni mengi, nazunguka huku, najenga huku, ndo kama hivyo unaona nilikuwa nafanya hivyo mwisho mpaka nimeangusha gorofa.
Amejificha.
Kwa sababu hiyo. Je, unaona nafikiri mimi ningechukua nani fetu, nafikiri angetumia muda wote huo kumhudumia leo hii kweli tungeliona ile gorofa, nyumba hiyo nzuri.
Na hapa hivi wanaume wote, kwa na kuniambia wote wanaume wanaotafuta pesa wangechanganikiwa kama yeye.
Mngetusahau.
Yaani yeye wote tunaotafuta pesa tungewasahau wake zetu. Hivi sasa hii dunia ingekuwaje?
Eti we.
Yaani yeye pesa kidogo tukamsahau mpaka mumewe. Huyo mapenzi ya kweli hana Zuu.
Kwa hapa tunamalizaje na kitasa?
Tunamaliza kwenye hana mapenzi ya kweli kwa mumewe na familia yake kwa ujumla, mtoto, ndugu, jamaa na marafiki.
Kwamba yeye yuko busy na nani na biashara.
Biashara ndo zitamzika. Tukae hapo tumalize. Tusipoteze muda.